Special woman on earth's birthday today as well.
Moja ya wasanii pendwa barani Afrika, huwezi kumsahau msanii Burna Boy ambaye anaendelea na tour yake ambayo ameipa jina la No Sign of Weakness World Tour ambayo anazunguka kwenye miji mbalimbali. Na by the way, Burna Boy ameachia albamu yake ambayo aliipa jina la No Sign of Weakness, na kuna ngoma nyingi sana ambazo zinafanya vizuri, na ukiangalia kwenye digital platform kama YouTube kuna ngoma kama Sweet Love ambayo imefikia watazamaji zaidi ya milioni 2.1, lakini pia kuna ngoma kama Change Your Mind ambayo mpaka sasa hivi na watazamaji zaidi ya milioni 2.6, lakini pia kuna ngoma kama Love ambayo by the way inapendwa na watu wengi sana, sasa hivi na watazamaji zaidi ya milioni 1. Lakini pia kuna ngoma nyingine kama ambayo ilibeba jina la album No Sign of Weakness ambayo ina watazamaji zaidi ya 200,000. Wimbo mwingine ambao unafanya vizuri kutoka kwenye albamu ya No Sign of Weakness ya Burna Boy ni pamoja na No Pain ambayo ina watazamaji zaidi ya 4,000. So ni albamu ambayo inaendelea kufanya vizuri, lakini pia kuna ngoma kama Buy Your Life, lakini pia ipo ngoma kama Update, na naweza nikasema the one of the best album ambayo inafanya vizuri sana kwa Afrika, lakini pia Burna Boy ameamua kufanya tour yake ili kwa ajili ya kufanya albamu iendelee kuwa kubwa zaidi. Na usiku wa jana Burna Boy alifanya show kwenye visiwa vya Komoro, Mauritius, ambapo mashabiki wengi walikuwa wamejaa sana wakiwa na vibe, wakiwa wanasikiliza ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ya No Sign of Weakness. So Burna Boy ni moja ya mastaa ambao wako wanaendelea na tour yake, ukiachana na Davido ambaye yuko Marekani akiendelea pia na tour yake ambayo ameipa jina la Five Alive Tour. So Burna Boy anaendelea kufanya vizuri kinoma noma, na hii ni baada ya kuwa amefanya show usiku huo hapo. Na kitu kingine ni kwamba mashabiki wa Mauritius washukuru kwa kuwa na vibe ile hali ya juu sana. Hii ni baada ya mashabiki kujaa kwenye kila tour ambayo amekuwa akifika Burna Boy. So hizo ni story ambazo zilikuwa zinamhusisha msanii kutokea Nigeria Burna Boy ambaye anaendelea na tour yake, na of course ni story kubwa sana kwa watu ambao wanafuatilia story za kiburudani, kwa sababu Burna Boy ni msanii ambaye anafuatiliwa sana kwa hapa Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla. Mimi naitwa Gama Clinton, usisahau kusubscribe lakini pia kuturn notification ili kupata story kali za entertainment.